Nazungumza na Alwatan Ramadhan Ngoda mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Pamba kutamatika. Hawa Pamba hawa ni watu maarufu sana kwenye soka la Bongo, lakini walichokutana nacho leo kinaweza kikaongeza umaarufu ama kikapunguza umaarufu wa Pamba katika vinywa vya wanasoka wengi. Niambie, ulikuwaje mchezo?
Ni Pamba maarufu ambao wamekutana na kitu maarufu. Walichokutana nacho ni maarufu pia, kwa sababu sio kigeni kutokea hapa.
Walichokutana nacho leo kinafahamika.
Kwa hiyo kitu ambacho kinajulikana, kinatokea mara nyingi, tunakipa sifa ya umaarufu. Kwa hiyo umaarufu wao, wamekutana na kitu ambacho ni maarufu, wamekutana na ghadhabu za Simba katika uwanja huu. Ukumbuke kwamba Simba ukiacha mchezo ambao alishinda 1-0 na JKT, hakuna mchezo ambao alifunga chini ya magoli 3. Chini ya magoli 4 katika mchezo huu. Ashashinda 6 hapa. Ruvu Shooting licha kwamba ikiwa ni timu ya ligi kuu lakini wamechezea 7 hapa. Kwa hiyo haushangai kuona hiki ambacho wamekutana nacho Pamba. Japo mimi nawasifu kwa kuwa wavumilivu, kuwastahimili Simba na kudhibiti baadhi ya mashambulizi. Tungekuwa tunazungumza dhahma nyingine hapa. Wanaweza wakakaa huko kamati ya timu ambazo zimecheza na Simba ni wao na JKT ndio ambao watakuja watasema nyinyi hamkufungwa kama sisi. Kwa hiyo
Sisi tulifungwa machache kidogo.
walau sisi tulifungwa kidogo machache. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri japo ilidominatiwa na Simba kwa kiasi kikubwa, magoli 4, lakini unaweza ukawasifu Pamba kwa kuweza walau kufungwa goli moja kipindi cha kwanza, licha ya nafasi nyingi ambazo Simba pia walipoteza. Hawakuwa na mashambulizi mengi Pamba ya kufanya kwa sababu ya ubora wa wachezaji wa Simba waliokuwa nao kwenye maeneo yote, kuanzia eneo la ushambuliaji, eneo la kiungo mpaka eneo la ulinzi. Kwa hiyo wamekutana na kitu ambacho sio kigeni kwao, na hata kocha niliona response yake hajaumizwa sana sana, alikuwa na mechi ya kujivunia, anasema yeye mwenyewe kwa vijana wake kuonesha mchezo ule dhidi ya Simba. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ya wachezaji kuonesha uwezo wao, kwa sababu hii ni mechi ambayo kwenye spotlight watu wengi wametazama. Kwa hiyo kwao wenyewe kina Caleb John pia wanafurahi kuona kwamba wamecheza mchezo kwenye uwanja wa Mkapa, lakini dhidi ya Simba ambao licha ya timu kupoteza wameonekana wana kipi cha kuonesha na kipi cha kufanya wakiwa kama wachezaji.
Wakati labda unajiandaa na mechi hii, ulidhani kwamba yawezekana Simba akakutana na Yanga ikatokea tena Kariakoo Derby endapo dakika 90 zitakaamua hivyo. Dakika 90 zimeamua Simba awe aendelee na michuano hii ya Azam Sports Federation Cup. Kinachokwenda kutokea ni kile kile, kijani na nyekundu zinakwenda kuumana sehemu moja kukupambania nafasi ya kufuzu fainali ya kombe hili la Azam Sports Federation. Bila shaka hata sijamaliza kuuliza swali, unafurahi, unaiona Kariakoo Derby. Niambie, unajisikiaje?
Mimi kama mtu wa mpira, yani kama mtu yote ambaye ni mpenzi wa mpira, siwezi kusita kufurahi inapotokea dabi ya Kariakoo. Unajua ni mechi ambayo watu wengi wanapenda kuiona. Ni mechi ambayo wanapenda kuiona watu wengi, na sio tu Tanzania, Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Kwa hiyo mimi binafsi nafurahi kuona dabi ya 4 msimu huu. Unakumbuka dabi ya kwanza ilikuwa ni Ngao ya Jamii, Yanga kashinda 1-0 hapa kwa bao la mtetemo. Dabi mbili za ligi zimeisha bila kufungana. Lakini tunataka kuona sasa dabi ya Kariakoo ya 4 msimu huu 2021-22.
Wote wanataka kujiuliza hawa. Simba anataka kujiuliza kwamba ilikuwaje nikashindwa kukufunga, Yanga anataka hivyo hivyo.
Lakini kwa upande mwingine pia timu zote zinataka kujiuliza. Yaani Simba ukitaka kujiuliza imekuwaje tukafungwa kwenye Ngao ya Jamii, Yanga wanataka kujiuliza kwenye mashindano haya mlitufungaje fainali, lakini pia msimu miwili nyuma mlitufungaje kwenye nusu fainali. Kwa hiyo wana mchezo ambao kusema kweli utakuwa na vitu vingi sana vya kuamua, vitu vingi sana ambavyo vitaamua uwe mchezo wa namna gani. Kocha Nabi na kocha Pablo ni makocha wawili ambao kwenye michezo ya ligi hakuna mmoja ambaye ameweza kumtambia mwenzake. Kwa hiyo ni dabi nzuri sana. Mimi binafsi nasubiria kwa hamu mno na kuona kwamba itakuwa ni dabi ya namna gani. Lakini yote kwa yote, kama watu wa mpira tunafurahi kuiona dabi ya Kariakoo. Waache ambao wanaumia matumbo kwamba yani kwa nini imekuja hivi, kwa nini imekuja hivi, wanaweza wakawepo, lakini kwa sisi watu wa mpira,
Raha, burudani.
sisi watu wa mpira tunafurahi tu. Yaani siku zote hata kwenye harusi unajua. Kwenye harusi anayeumia ni bwana harusi, labda na waandaji wa harusi. Lakini wale majirani walikwa, wakifika ncha mbili tu kaka.
Sisi tunataka kula bwana sisi.
Ncha mbili ndio muhimu.
Safari hii Ngoda, kama utapata nafasi ya kutangaza, utajiandaa, utakuwa na ladha ile ile kwamba nyoka afungwi kwa tenga, masuala ya kutia ndimu kwenye pipa la maziwa, masuala ya kuchukua konzi kwenye kichwa cha mtoto, sijui buti la jeje. Hapo sijasikia sikia vile.
Huwa ni vitu ambavyo vipo. Yaani ni vitu ambavyo vipo tu na wala haviwi kwa namna moja. Kwa sababu unajua ukishakuwa unafanya kitu ambacho ni cha kila siku, Lazima uhakikishe kwamba watu hawachoki. Kwa hiyo kuna namna za kuweza kukifanya, lazima leo ubadilike, usifanye na kesho. Kesho usifanye ambacho kitafanya na kesho kutwa. Kwa hiyo ni lazima kutakuwa kuna vitu vipya. Whatever the game ambayo nitakwenda kucommentate, watu watarajie tu kwamba kuna kitu kipya leo Alwatan atakuja nacho. Kuna kitu leo yani cha namna yake yani leo kitakuja ambacho kitakuwa kinabaki baada ya mechi kumalizika. Dakika 90 huwa zinaanza, dakika ya kwanza mpaka dakika 90 zinamalizika. Baada ya pale basi lazima uwatengenezee watu kitu cha kuweza kuburudika nacho.
Mimi sikusikiliza mechi ya leo, sikusikiliza kwa sababu nilikuwa hapa uwanjani, sikutazama Azam TV.
Kabisa.
Unaweza ukanipa ladha tena lolote ulolisema Ngoda.
Haki ya Mungu.
Ngoda ulisemaje kwenye magoli manne hujakosa?
Inakosekana kweli magoli 4.
Tukikosea hata moja.
Kama inapatikana ya kuongelea kwenye goli moja au kwenye sare tu ingine inapatikana ya kuongelea.
Au kwenye sare hata ile.
Bwana, leo baada ya Peter Banda Wonder Kid from Malawi kufunga goli. Unajua ni goli ambalo lilifungwa baada ya kosa kosa nyingi sana.
Nyingi sana.
Kwa hiyo nikasema ukimwona tembo amekaa juu ya mti tena kwenye tawi jembamba, kuanguka ni swala la muda tu. Ndio kilichowakuta Pamba.
Ah, ndio kilichokuta mama.
Sasa kosa kosa zile zote zile bado wamepona. Bado unakuja kushangaa kwa Peter Banda kufunga goli. Huwezi kushangaa. Huwezi kushangaa.
Ngoja mimi nikushukuru sana.
Kwa hiyo ilikuwa swala la muda. Shukrani, nashukuru sana bwana Lota kwa nafasi ya kuzungumza. Unajua ukipata nafasi ya kuongea, lakini si tu kuongea, ukipata nafasi ya kuongea kwenye platform kama ya Mpenja TV, it's a thing to be proud of, kwa sababu ni sehemu ambayo unaamini kabisa kwamba watu watatazama, na sio watu tu, ni wengi.
Watu gani, watu gani, watu gani watatazama?
Amekuja huyu alikuwa anatoa mahewa Mpenja TV.
Watu gani watatazama?
Bwana, sio offensive. Lakini katika watu ambao wanafujo, watu wa kusini wanatabu bwana.
Watu wa kusini mna fujo, unakumbuka ile clip? Wa kusini mna fujo.
Lakini inategemea mtu na mtu.
Inategemea
Watoto kutoka Mtwara mjini fujo.
fujo zimewajaa.
Unajua fujo? Si hatuna fujo, lakini si hatuna fujo.
Mzee Samuel kapata ndoto jinga kweli yani.
Mzee mtoto mzee Samuel.
Huyu anaitwa Ngoda, alafu Ngoda ni jina la watu wa kusini. Sasa huyu Mdigo mwenye jina la Ngoda ametokea wapi?
Kila siku anabadilisha mikabila.
Baba yake mimi nataka niende naye Tanga, baba yake akaniambie Ngoda, ukienda na Nyamba na Nyamba, Tandaimba, Ndinga na Nguruwe ndio majina haya unayakuta. Sasa Ngoda huku kwa kina Alaji Alaji limekujaje?
Kwa hiyo
Baba yake huyu alifika Tanga
bwana
Imekuwaje?
kutokea Mtwara enzi za Manamba, ndio mimi namwambiaga kila siku.
embe la kuoza ligombaniwi. Ukiona mpaka wananitaka ujue nina faida. Yaani ukiona mpaka wananigombania ujue nina faida. Yaani wameona kuna kitu.
Wewe mimi nakwambia kila siku namwambia.
Huyu bwana akifika kwao kule, akifika kwao miongoni mwa vitu ambavyo wanajinasibu navyo. Mimi nafanya kazi na Ngoda. Ndio maana yule Ngoda mtu wa huku.
Hakuna wewe. Huyu ndio yuko proud na mimi.
Kumbe kwamba mimi nikitangaza natangaza kana James.
Mimi kwanza kwake senior. Uongo.
Kwa
Mwandamizi.
nakubali brother.
Sasa.
Lakini mpaka ukiona kwamba anaingia kwenye kampeni ya ukoo na kabila kunigombania, na faida
Hapana. Wewe sikia.
Ili mtu wao.
kaka. Na faida.
Maisha yako hivi. Ukisema neno maisha, tafsiri yake utasema ni nini?
Ni namna ambavyo mtu yupo kuanzia mwanzo wa maisha mpaka amefariki.
Wewe tafsiri ya maisha ni nini?
Tafsiri maisha ni kuzaliwa mpaka
Mpaka kufa.
Umeona hizo zimetofautiana.
kufa.
Kwa kutofautiana kwetu sura, tafsiri ya maisha na yenyewe kila mtu anayo kichwani. Kwa way of living, yani kwamba huyu atafanya hiki, huyu atafanya hiki, huyu atafanya hiki, kikatokea hiki, kitokea hiki, ndio maisha. Kwa hiyo hata babake Ngoda wakati anafanya ile tuseme long distance, akitoka Mtwara kwenda Tanga, hiyo ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni maisha. Kwa hiyo babake Ngoda enzi zile, unajua Tanga kihistoria ndio kulikuwa na yale manini yale mashamba ya nini,
Mimi sasa babangu alikuwa namba kaka.
ndio Ngoda alikofikia kule. Sasa wewe Ngoda na Tanga wapi na wapi?
Mimi jamani,
Oya nyie endeleeni.
ngoja nifunge kipindi changu. Mimi nimemaliza bwana. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz. Mwenzangu ni Ivon.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.